Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Wamejiandaa kweli kweli katika mchezo wa hatua ya fainali. Tayari kikosi kimeondoka alfajiri ya leo eh?
No. Waliahirisha usiku.
Usiku.
Kwa hiyo wataondoka leo saa 3 usiku.
Wanaondoka leo saa 3 usiku.
Yes. Safari ilitakiwa saa 11.
Kwa hiyo ndugu yangu ndio maana nikashangaa.
Ndugu yangu bwana alikuwa anasema ni alfajiri sasa.
Mimi nikashangaa naulizwa kwani saa hizi saa ngapi huko nipo Doha?
Au amepanda
Mimi nikauliza jamani, Doha siku hizi kumekuwa hivi au ndio mimi sijai kupanda hizo ndege? Maana mtu upande ndo saa 9, saa 12.
Doha iko wapi? Qatar.
Saa 12 ndo ushafika Doha jamani, au ndo lisali moja kama unaenda Mwanza?
Labda ametumia flight za asili.
Jamani, hata kama
Inawezekana flight za asili, eti asili na kuchelewesha.
Hapana.
ndo lisali moja.
Ukiongea na bibi saa moja
Yaani
Okay.
kubwa asili.
I got you, I got you.
mbali wapi Marekani?
I got you.
Kama watu wanaweza wakaenda Marekani, wanaenda na kurudi ndani ya usiku mmoja. Na vikao vinafanyika.
Kumbe kuna watu wanaenda Marekani one way na wanarudi.
Wewe endelea kusema hauvuki maji, watu wanavuka nao.
Watu
Chuma saa 7 mchana utakiona hapa.
kumbe kinakuja.
Utakiona.
Mimi nashangaa, oh, huko saa ngapi?
Sema Mungu fundi.
Nauliza jamani, kaaga hadi paka.
Mara taka mwanangu kaachwa.
Unajua hadi paka kaaga?
Amani anaweza kachinja mbuzi.
Unajua hadi kaaga hadi paka? Anamwambia paka usinipitie karibu, naenda Morocco.
Kaaga.
Hebu washumu mkenge kachelewa ndege afu ndege imeondoka. Amani furaha ambayo atakuwa nayo.
Atalia wewe.
Anaweza akachinja mbuzi.
Wewe unaona ule mwili? Atalia wewe. Aya bwana Ahmed Ally anakuambia kwamba fainali wanaitaka na ni kitu ambacho walikuwa na kisubiri takriban miaka 30. Ni kweli tukizungumza kipindi cha kutoka 93 mpaka sasa hivi, pengine ni ndugu yetu Juma Shabani hapa.
32.
32 inakuwa? Sawa, ni miaka 30 na. Kwa ina maana kitambo kirefu zaidi. Amezungumza afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ya kwamba wanahitaji kufanya vizuri zaidi katika mchezo huu wa fainali, na naona macho yao na nguvu yao kubwa licha ya kwamba safari ni inaanza pale ndani ya dimba la Manispaa de Berkane pale nchini Morocco.
Manisipo di Berkane.
Berkane. Jamani. Haya.
Natakiwa kidogo umekula kula tumoyo tu hapa hapa.
Ndio maana sijaenda. Ndio maana sijaenda.
Hata kaumumu ndani.
Kula kula kidogo halwa, maziwa.
Ndio maana sijaenda. Aya, lakini tayari wameshaanza maandalizi ya mchezo wa kumalizikia hapa katika dimba lao la nyumbani Benjamin Mkapa, na tayari wametangaza viingilio vya mchezo ambapo mzunguko ni shilingi 7,000, VIPC ni shilingi 20,000 pamoja na VIPB ni shilingi 30,000, huko Platinum ikiwa ni 250,000. Hao hivyo ndio viingilio vya mchezo wa fainali wa Simba dhidi ya RS Berkane hapa tarehe 25. Lakini tarehe 17 ni pale ambapo ndugu yetu Abdul Mkenge pamoja na Petro Mzigo watakuwepo pale kwa ajili ya kuwakilisha vyema zaidi PMTV. Sasa hii inaonyesha kwamba Simba wamejipanga kweli kweli na mchezo hapa nyumbani kuliko hata mchezo wa ugenini. Pengine tayari wameshajiandaa kiakili kwamba wana nafasi ndogo zaidi ya kufanya vizuri katika uwanja wa Berkane pale Morocco.
Nilimsikiza Fadlu, nadhani ameanza kuwa study vizuri RS Berkane kwa sababu alikuwa anazungumzia uwanja ambao wanaotumia, capacity ya mashabiki ambayo wanaingia kwenye huo uwanja. Alizungumza wana uwanja mdogo sana, ni kama vile uwanja wa KMC, lakini akasema huwa wana faida ya kuwa na watu wengi.
KMC
Kwa hiyo inawezekana wasiingie wakakaa, wakaingia wakafanyaje, wakasimama zaidi, kitu ambacho wamekuwa pia na vibe wakati timu yao ikiwa inacheza. Lakini nadhani kuna kitu ambacho Simba anatakiwa kuwa nacho cha tahadhari zaidi, kwamba RS Berkane wamefunga magoli mengi sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho,
Kitu gani?
17.
magoli 17, na hao mpaka sasa hivi wamefunga magoli 9 tu pekee. Ukiangalia ni kama nusu ya magoli ambayo Simba wameyafunga mpaka sasa hivi. Na ukiangalia kwenye upande wa hatua ya nusu finali walishinda goli 4 pale kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Simba hawatakiwi kwenda na mindset ya kwamba tufungwe labda goli chache ama tutoke sare. Nadhani kama wataenda wa kumheshimu zaidi mpinzani na mwalimu akaandaa game plan nzuri, inaweza ikawafaa zaidi, kwa sababu usitegemee kwamba RS Berkane wakufunge goli 2 alafu ukaja ukawa na matumaini makubwa sana kwenye upande wa uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu sio mara yao ya kwanza kuingia fainali.
Wameingia fainali 5, wamefanikiwa kuweza kushinda fainali 3. Kwa hiyo tayari kama kwenye njia ambayo walikuwa washaichonga, ina maana tayari washaijua.
Mm.
Yaani kuna uwezekano RS Berkane ukiwafunga vitambaa wakaenda mpaka fainali pasipo kuweza kutizama njia iko vipi, kwa sababu wanajua kwamba hapa kuna dimbwi, hapa kuna shimo, hapa kuna nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini ni mechi ambayo ngumu, lakini kikubwa zaidi ni kuwatakia kila laheri huko ambapo walipo, kwa sababu tumefanya mapinduzi makubwa sana ndani ya hii misimu miwili.
Mm.
Msimu uliopita, msimu wa mwaka juzi, tumeona Young Africans wamefika mpaka kwenye upande wa hatua ya fainali. Kwa hiyo kama kiu ya matazamio wa Tanzania wengi ni kuwaona Simba pia wakienda kufanyaje, wakienda kuchukua taji. Haitakuwa vizuri zaidi kama nao wakirudi tuna medali pekee, na kibaya zaidi kwamba ni kombe litakuwa hapa hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo tusikubali ama Simba wasibweteke kuhakikisha kumuona mpinzani akienda kufanyaje, kwenda kuondoka na taji.
Mm. Fanya vizuri.
Kwa hiyo kama taifa tunapaswa kuweza kuwasupport kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kufanikiwa.
Mm.
Na hasa ukiangalia kwamba kilele pekee cha mashindano ni timu kuweza kucheza hatua ya fainali.
Mm.
Sasa Simba wameshafika kwenye kilele cha mashindano. Kwa jukumu kubwa la wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kufanyaje, kwenda kulichukua ile taji la fainali.
Sawa. Wakati huo huo tayari sajili ama tuseme tetesi ambazo zilikuwa